Mwanamke mmoja aliamka ghafla na kujikuta amezungukwa na watu wengi, lakini jambo lililomshtua zaidi ni kwamba aligundua ameolewa na adui yake mkubwa kabisa. Alipoona cheti cha ndoa mbele yake, ndipo akagundua ukweli wa kushangaza. Alikuwa amesafiri miaka 10 kwenda mbele katika muda. Cha ajabu zaidi, alikuwa na kumbukumbu zote za maisha yake hadi alipokuwa na miaka 18 tu. Hakukumbuka chochote kilichotokea baada ya hapo. Mwanamke huyo alikataa kabisa kuamini kwamba angeweza kuolewa na adui yake wa maisha, lakini wazazi wake walionekana kumwamini sana mwanaume huyo. Bila kusita, walimkabidhi binti yao mikononi mwa mwanaume huyo. Mwanaume alipomtazama mke wake machoni, akaona macho yake yalikuwa safi na yasiyo na kumbukumbu. Ndipo akaamini kwamba kweli alikuwa amepoteza kumbukumbu zake. Waliporudi nyumbani, mwanamke alishangaa sana. Aligundua kwamba alikuwa anaishi katika nyumba kubwa ya kifahari sana. Kwa sababu mwanaume huyo alilazimika kwenda kazini, alimuomba mdogo wake mwanamke amsaidie kumzoesha nyumba hiyo. Mara tu mwanaume alipoondoka, mwanamke akamuuliza mdogo wake haraka, "Niambie ukweli, kwa nini nilimuoa mwanaume huyo?" Mdogo wake hakujua sababu halisi ya ndoa hiyo, lakini alimwambia, "Najua tu kwamba mlikuwa mkipendana sana kwa miaka 9." Akaongeza kusema, nyumba hii yote imepambwa kulingana na vitu unavyovipenda, na huyo mwanaume huwa anakununulia zawadi mara kwa mara. Lakini mwanamke bado hakumwamini. Ndipo mdogo wake akasema, kama huamini, nenda ukaangalie chumba chenu cha kulala. Mwanamke akaanza kutembea polepole kuelekea chumbani akiwa na moyo uliojaa maswali mengi na mashaka. Kama umependa, comment next. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa miendelezo yote itakuwa kule full. Ingia YouTube, search ThomStats, show love kwa kusubscribe, like, comment na kushare.